Jina langu naitwa Thomas Katoa. Kwa upande wa Mkuranga wananifahamu kama Mwalimu Kashasha, mchambuzi wa mpira upande wa Mkuranga. Leo nitazungumzia upande wa competition ya Juma Mgunda na Suleiman Matola upande wa Simba Sports Club na baadhi ya vilabu mbalimbali vya ligi kuu tutazungumzia. Kwa upande wa Suleiman Matola, Matola ni kocha ambaye ana uwezo na uwezo wake hakuna anayeubeza, ila sema hapa siku mbili tatu tu kwamba ni upepo umepita mbaya ndani ya Simba Sports Club. Lakini Matola ni kocha ambaye ameifundisha Lipuli, tumeona uwezo wake. Lipuli alikuwa anacheza mpira wa mfumo, na hata Lipuli kuna kipindi walicheza na Yanga Afrika, kocha wa Yanga akiwa Mwinyi Zahera, Matola aliweza kuibuka pale kidedea katika uwanja wa Lipuli pale Iringa, na Yanga alifungwa goli 2-0, nakumbuka golikipa wao alikuwa Kindoki. Lakini unapokuwa unamwangalia Suleiman Matola ni kocha ambaye ametembea na makocha wakubwa upande wa Simba Sports Club, kwa sababu ameshiriki na kocha huyu aliyotoka nani Uchebe, ameshiriki na Gomez, ameshiriki na Sven Vandenbroeck. Kwa hiyo ni kocha ambaye ameiba baadhi ya vipengele fulani ndani ya makocha wale wa Simba. Na ukija kwa mfano mfumo wa Juma Mgunda, Juma Mgunda ni kocha ambaye anaweza kumtengeneza mchezaji akabadilika akaondoka katika ile hali ya uovu wa kuogopa kucheza mpira na akaamua kucheza mpira. Kwa mfano kama timu ya taifa walishakaa wote na Suleiman Matola na tukaona competition yao ilikuwa inaenda vizuri. Na hivi Suleiman Matola amekumbana na Juma Mgunda, umeona mwenyewe jinsi walivyocheza kule Malawi. Watu walikuwa wanambeza sana Juma Mgunda, lakini mimi nilitamka kuanzia mapema tu nikasema bana, Juma Mgunda ni kocha ambaye anabadilika, ana mifumo mingi ya kubadilika. Na umeona Simba wameenda wamecheza ugenini, wameshinda goli 2-0. Huyu John Raphael Bocco, watu ambao walikuwa wanambeza, umeona amefunga. Na hata ukija tu mchezaji mwingine Fili. Fili ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kwa mfano kama pale amekumbana na competition ya Clatous Chota Chama. Chama ni mchezaji ambaye akikupa pasi ni pasi ya uhakika kwamba labda wewe mwenyewe ushindwe namna ya kufunga. Na tumeona hata Juma Mgunda hata sabu alizokuwa anazifanya ni sabu za akili, kwa sababu amekaa akaangalia akaona, huyu Kanuti ni midfield mzuri, ni bonge la namba 8, ni mchezaji ambaye anacheza kwa mabavu mazuri na anaweza kutumia mwili wake, kwa sababu Kanuti ni mrefu, afu urefu wake anajua namna ya kuutumia. Kwa pale katikati tunakuta alikuwa anawavuruga sana Bullet, kwa sababu Kanuti ana uwezo mzuri, ila kilichokuwa kinamtisha Juma Mgunda ni kile kitendo cha Sadio Kanuti kupata kadi ya njano. Kwa hiyo akahofia kwamba mchezaji huyu asije akaja akanikosti katika mechi ijayo, na ndio maana akalazimika kumtoa yeye, akaamua kuingiza kiungo mwingine kwenda kukaba pale. Sasa unapokuwa unamtathmini Juma Mgunda, Mgunda mimi bana, kusema kweli ananifurahisha uchezaji wake, anapokuwa nani wachezaji wanapokuwa wanacheza na hata upangaji wake. Yaani ni kocha ambaye anapanga wachezaji, anawaweka katika ubora wa hali ya juu. Kwa mfano hata ukimtizama tu Sopu wakati anatoka Ndanda anakuja mpaka alikwenda kucheza na Coastal Union. Coast ile ilikuwa na wachezaji wazuri, lakini Sopu alilazimika kupata namba kwa sababu alikutana na kocha ambaye anaweza kumtengeneza mtu na akamwaminisha kwamba bana cheza mpira. Na huo ndio uzuri ambao wa Juma Mgunda. Na hata ukitizama ile finali ambayo ilipigwa ya Dar es Salaam Yanga Afrika na Coastal Union, kila mmoja aliona Coast walicheza mpira, Yanga walicheza mpira, lakini sema kwa sababu ndio hivyo Yanga waliamua kutumia uzoefu, lakini Coast kusema kweli siku ile walionyesha bonge la changamoto. Hakuna mtu ambaye angetegemea matokeo, kwa sababu hata watu ukiwauliza kwamba je, ndani ya dakika 90 ni nani anayeshinda, watu wangekwambia ni Yanga Afrika angeibuka na ushindi, lakini hapana. Coast walitengenezwa vizuri na Juma Mgunda akishirikiana na benchi lake lote la ufundi. Tuliona vijana waliamua, walicheza mpira mzuri, kwa sababu mpaka hadi inafikia mpaka hadi mchezaji Sopu kuondoka na mpira kupiga hat-trick ilikuwa sio mechi ya kitoto, kwa sababu waliamua kucheza. Na hata Suleiman Matola, mimi kusema kweli Suleiman Matola ni kocha ambaye namuelewa sana, ila kwa sababu upepo fulani umepita hapa Simba, ndio maana Suleiman Matola anaonekana kwamba leo ni kocha wa kawaida. Kwa hiyo mimi ninachoshauri Simba kama Simba, Yule Suleiman Matola wasimuondoe kwa haraka. Wao kinachotakiwa tu wamvumilie tu yule Matola. Matola ni kocha kwanza. Kwanza isitoshe kwanza yule mchezaji amecheza Simba. Mimi nafikiri kwa watu wakifuatilia miaka ambayo Suleiman Matola alikuwa anacheza pale Simba, hapo leo anakuja kusema eti kwamba anaihujumu Simba. Mimi kwa kweli hapo nawaambia tu waache na mambo ya propaganda kusikiza watu mbalimbali. Kocha yote lazima aingie na mifumo. Matola ni kocha ambaye amecheza mpira pale Simba na alikuwa na uwezo mkubwa. Sasa leo hii ukiniambia kwamba aliifinya sana Simba isicheze mpira wake, hapana. Ila Matola alichogundua, akagundua kwamba hawa KMC mfumo wanaocheza ni mfumo ambao kwanza wa kuingia mwilini. Na mifumo hiyo wachezaji hao wakubwa, kwa mfano kama wachezaji wa Simba, unapokuwa unaingia mwilini, wale wachezaji kwanza wanajua bana, sisi tuna mechi kubwa ya kimataifa. Leo hii kwa mfano labda angeumia labda Chama au angeumia Fili, wewe unafikiri ingetokea nini? Kwa hiyo wale wamecheza kama vile kulinda heshima ya Simba kwamba bana, ni angalau tutafute hata sare ili tutengeneze mazingira kwanza ya klabu bingwa. Sababu ngoja nikwambie ndugu mtangazaji, Simba mara nyingi anabeza sana kwenye klabu bingwa. Simba kwenye klabu bingwa sio mtu wa kumtania. Simba kwanza ni timu ambayo imefika mbali katika klabu bingwa. Ni mtu ambaye ameingia mara tatu mfululizo mjomba. Kwa hiyo sio mtu wa kumbeza. Mfumo kama mfumo, kocha hawezi akaingiza ndani ya siku moja. Ila sasa kinachowabeba Simba ni uzoefu. Kitendo cha uzoefu kucheza klabu bingwa mfululizo, yule ndio unawabeba Simba, kwa sababu wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa pale Simba. Kuna Chama ni mzoefu wa mashindano yale, kuna Kapombe, kuna Shabalala Zimbwe Junior, kuna Aishi Manula, hao wote wakina Mzamiru. Yaani wale ni wazoefu katika mashindano yale, sio wageni. Kwa hiyo wanajua kwamba ni nini wanachokifanya. Japokuwa Juma Mgunda atakuwa anaingiza mfumo wake, lakini wale wachezaji wenyewe wanafahamu kwamba wameshacheza na miamba ya soka hapa na ni Afrika, na ile miamba yenyewe wakaibomoa. Kwa hiyo Simba, kinachomsaidia Simba ni uzoefu.